Fanya hivi nakuja tu saa hizi.
Uncle.
Ango mambo. Uko poa?
Eh.
Ye. Wewe umepotea. Wewe mkoje?
Uko poa.
Mko salama?
Mm.
Ye. Madha oh, mama mambo. Sasa babe.
Niko poa.
Uko fiti?
Eh, niko fiti.
Mtu yeye anaendeleaje?
Ako poa kabisa.
Ako salama? Hey.
Eh.
Basi nilikuwa nakuja huko lakini nilikuwa nimepata kitu fulani huku.
Mm.
Kuna jamaa tunafaa tunachapa deal lingine ya gold. So inafaa nikimbie huko, lakini nilikuwa nakuja hivi na umetoka, itakuwaje sasa?
Oh. Eh. Haina shida. Kwa sababu ulikuwa unaenda kuchapa dili ya gold. Si unajua kwa sababu ya hii inayokuja.
Lakini mzaa yuko, si ndio?
Ah, yuko na si unajua tunacheza chini.
Ango, mimi nitawalea nyinyi wote, msijali, umesikia?
Eh? Eh.
Mimi niko, mama amekuambia kitu yote? Amekuambia nitakuletea kitu?
Mm.
Amekuambia nitakuletea nini?
Yogurt.
Yogurt nitakuletea. Ulienda shule?
Eh.
Sasa mimi nataka niende nimalize school fees yote. Dadi anakujanga?
Eh.
Fanya hivi.
Eh.
Mimi nataka uniite, usiniite tena ango, uniite dadi. Umesikia?
Eh.
Mama hajakwambia?
Umeniambia.
Hajakwambia? Hata alikwambia?
Eh.
Sawa, mimi nakupenda sana. Shika kwanza hii simu.
Eh.
Hii simu nataka nikupatie kwa yako. Sawa?
Eh.
Unaona penye anko anakupenda eh?
Mm.
Sasa utamuita anko ama dadi?
Mimi
Namwita dadi.
mimi ni dadi.
Utamuita dadi eh?
Eh.
Mimi ni dadi kuanzia leo. Na unaenda wapi by the way?
Nilikuwa naelekea hapa sokoni, niende nikachukue maembe.
Dadi kaninunulia yogurt.
Wewe usiseme yogurt, nakuletea hata mjaza kwa fridge. Nakuletea kwa 5 liters. So wengine wako salama nyumbani?
Hawana neno. Eh.
Lakini sasa I hope mwambia
Nilikuwa ni
Dadi kaniletea
mzee.
eh.
switi.
I hope mwambia mzee ile story ya
Dadi kaniletea switi.
And sweet ya watoto, umekuwa mtu mkubwa saa hii huwezi kula sweet. Sasa umwambia mzee about ile story ya na newborn.
Eh, anajua lakini sasa tunajua tunacheza chini. Eh, hakuna vile tunaweza tukamwonyesha.
Lakini sasa mimi nataka niseme hivi.
Eh.
Nimekwambia nenda story ya gold.
Eh.
Nilikuwa nataka niache, alafu mtu aishi anarudi nyumbani.
Eh, huyu atarudi.
Nakuja nyumbani saa hizi ya dadi, nakuja na kuletea yogurt, ndio?
Eh.
Sasa hii simu fanya hivi, nilikuwa nataka nikupatie hii simu saa hizi kwa yako, lakini sasa unajua sina simu nyingine, naenda kununua simu nyingine huko town, kuletea simu nilikuwa nimekwambia, sawa?
Mm.
Hii nataka niende ni withdraw pesa ndio nichukue na simu nyingine, si ndio mama? Alafu mtoto anaendeleaje?
Ndio. Mtoto ako poa kabisa. Eh, saizi hata anaenda sokoni kwenda kuchukua chukua matunda. Ni si unajua mtoto ni matunda.
Mtoto anataka kula ugali ama hataki ugali?
Come on. We, unafanya nini na bibi yangu?
Githeri.
Mimi siko na bibi yako, mimi nimekuja tu kudaisha pesa ya nini huko alafu ni peke yake.
Huyu ni ule
Kuja hapa kwanza, rudi hapa.
Kiza mzee.
Nimekupata na bibi yangu mnaongea hata unamguzaguza. Alafu you are just going. We unaenda tu.
Mzee, acha nikwambie kitu ya ukweli. Mimi sitaki kuficha, sisi ni watu wakubwa na sisi ni wanaume.
Eh?
Kesho atakupata na kitu kingine. Mimi ndo nimekuwa nikilea hii mimba. Sawa? Inafaa unilipe mimi, si mimi nakulipa, si ati unaniuliza maswali, sawa? Mimi sipendangi kelele.
Nakuuliza hivi.
Hapana, si hivyo
Dadi,
Eh.
amesema.
huyo baba analalanga na macho anayanganga na nje dadi.
Anakuambia wewe umuite daddy.
Mm.
We, hii ni vitu gani mnafanya mpaka mbele ya mtoto wangu?
Wewe si ulisema uko namba 1 nikununulie zawadi. Ni nini hapo unaongea? Eh? Alafu huyu kijana ni yule ambaye anatubebega matakataka kule kwenye ploti yetu. Si huyu hata ana shida, ndio maana amesema kwamba analea hii mimba.
Unajua mimi nakuheshimu wewe na tangu nikuwe sijawahi kuona na hizi vitu hivi hivi. Wewe unasema ukweli?
Eh.
Hapana.
Wewe mtu anakujanga kwa nyumba?
Eh, wakati umeenda job.
Mimi kweli ninakaa kufanya hivyo kweli? Lavent, hivi ni nini ambayo imekushika?
Si ni ukweli.
Kwanza.
Okay, fanya twende kwa nyumba kwanza, wewe nitakutandika sana, unaona ndanganye mama. Twende tufike kwa nyumba, alafu nione nikikupeleka hospitali. Sawa? Twende twende twende. Sika.